Hiyo taarifa. Na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, yani nimemkumbuka tu mzee, yani unajua kwa siku, yani since nimeona nimesikia tu hizi tetesi anaumwa na nini, nimepiga sana simu yake haipatikani, maana kwa sababu huwa tunawasiliana mara kwa mara. Nimekuta yani wakati namposti watu wakaanza kuongea vitu, yani uzuri ni kwamba walikuwa wengi wao wanamtakia kheri ya afya njema, wakawa wanaitikia amina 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 amina. Lakini sasa in 10 minutes after nilikuwa nimeshuka chini, so kupanda juu nakuta napishana mdogo wangu kwenye ngazi, ananiambia mzee amefariki, Mama Samia ametangaza sasa hivi. Nikamwambia no, haiwezekani. But nikaja kuona video, ni kweli hapo mama sasa, mama na ndugu zangu pale nyumbani wakaanza kulia. Mama ndo alikuwa na pressure zaidi, kwa sababu mamangu anasema yani kilio chake ni kwamba yeye ndo alimchagua Magufuli toka mwaka 95, na nilimwambia hata mzee kwamba mamangu alikutabiria toka mwaka 95 wakati yeye yuko katika mambo ya waziri na nini, yeah, kama sio 95, 2005 nakumbuka kipindi hicho. Yes, 2005, yes. Kwa hivyo nimeguswa sana kwa kweli kama Watanzania wengine.
Lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo, na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo, na hayakuanzia hapa. Ziko nchi ambazo zimepoteza watu wake wengi. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumeanza sana kutegemea nguvu za ubinadamu. Narudia kuwaomba ndugu zangu, tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Ninashukuru viongozi wetu wa dini, mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu kama Waisraeli walivyokuwa wakienda Kanani. Tusimame na Mungu, ndugu zangu wa Tanzania. Tusimame na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu.
Imenikuta wakati hapa hapa niko nyumbani hiyo taarifa, na kitu ambacho kimenishangaza zaidi, yani nimemkumbuka tu mzee, yani unajua kwa siku, yani since nimeona nimesikia tu hizi tetesi anaumwa na nini, nimepiga sana simu yake haipatikani, maana kwa sababu tunawasiliana mara kwa mara. Nimekuta yani wakati namposti watu wakaanza kuongea vitu, yani uzuri ni kwamba walikuwa wengi wao wanamtakia kheri ya afya njema, wakawa wanaitikia amina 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 amina. Lakini sasa in 10 minutes after nilikuwa nimeshuka chini, so kupanda juu napishana mdogo wangu kwenye ngazi, ananiambia mzee amefariki, Mama Samia ametangaza sasa hivi. Nikamwambia no, haiwezekani. But nikaja kuona video, ni kweli hapo mama sasa, mama na ndugu zangu pale nyumbani wakaanza kulia. Mama ndo alikuwa na pressure zaidi, kwa sababu mamangu anasema yani kilio chake ni kwamba yeye ndo alimchagua Magufuli toka mwaka 95, na nilimwambia hata mzee kwamba mamangu alikutabiria toka mwaka 95 wakati yeye yuko katika mambo ya waziri na nini, yeah, kama sio 95 2005 nakumbuka kipindi hicho, yes, 2005, yes. Kwa hivyo nimeguswa sana kwa kweli kama Watanzania wengine.